Na mwaka 2024/25 umeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi kuhusu ushuru wa juu zaidi unaotozwa. Majid Hussein amezungumza na wananchi na hizi hapa kauli zao kwenye kitengo cha Sauti ya Mwananchi.
Je, serikali inatoza ushuru zaidi? Sauti ya Mwananchi ipo mbioni kupata semi za Wakenya.
Kumbuka tax ama ushuru ambaye linapandishwa na hawa lea kukua magumu, ambapo kila mmoja analia kwamba mfuko wake iko bure, watoto wanaenda shule.
Mimi siongei mengi sababu maisha ai lakini sisi tunategemea aliye juu. Hiyo ndio sasa tegemeo letu. Huku kwingine hakuna matumaini, watu ni wengi sana wanalala njaa.
Kulingana na ile maoni wametoa, though haijapitishwa, nikikuwa itakuwa hivyo, tutakuwa overtax, ambapo mtu wa chini atakuwa kwa shida.
Naona hii serikali tuko nayo siku hizi inatufinyilia sana juu hiyo tax inatufanyia. Kila kitu kiko juu. Ukienda kwa unga unapata iko juu, ukienda kila kitu saa hii iko juu. Kwa hivyo unaona hiyo serikali siku hizi inatufinya sana.
Na mimi vile mimi naona sisi kama tu raia wa Kenya, kusema kweli tukigusa mataksi namna hiyo, hakika kusema kweli tutaumia zaidi. Sasa ukienda kwa magari naona vile inaongezwa ndio bei, kama ni bus fares itakuwa namna hiyo, kila kitu kiliongezwa, kama ni kila kitu yani, kama nisikia mkate tumeshaongezewa, kimeongezewa mkate sasa, kila kitu kinaongezeka. Inaonekana ni mbaya sana. Tukifikia mwaka ingine kutakuwa takubaya zaidi.
Katika hali hii ya ushuru tunasikia kama wananchi inatufinya sana, maana hatuelewi mbona tunatoa ushuru wa hali ya juu na maisha bado inaendelea kutufinya. Maana katika hali ya uchumi inaendelea kwenda juu, na tungetaka zaidi kama Mkenya wa kawaida tuwe na unafuu katika hali ya taxation.
Huku Rais William Ruto akitetea ushuru kama njia moja kujikwamua kutoka kwa madeni, Wakenya wanaona vinginevyo. Majid Hussein, Look Up TV.